Mkurugenzi mkuu, hii utashughulikia wewe ya ofisi hii kujua kama hili jambo hili. Na hapa kuna timu ya maafisa wako wanafanya kazi huku, naambiwa wako 4 5. Leta mtu mwingine nje yao. Leta timu nyingine, sio hiyo, sio wale wa kila siku hapa. Leta watu wengine. Na wafanye kazi kwa haraka sana, nipate majibu haraka sana. Maana tunaweza kuwa tunasema haya kwa sababu ya maandishi yalivyokaa. Lakini unakuta watu wengine labda sio wahusika wakuu. Kwa hiyo nataka tujue mhusika mkuu ni nani. Hatuwezi kuacha taasisi na kwenda na haya. Na hiyo ni Kigoma tu. Na leo namwagiza CAG aendelee Mwanza, aende Tanga, aje hapa Dar es Salaam na Mtwara na Kyela. Mambo ni mengi bandari. Hii taasisi tunaitegemea hii, na ndio kwa sababu rais analeta fedha nyingi hapa kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa kuja kuwaonyesha haya kwamba liko tatizo la matumizi mabaya ya fedha kwenye mamlaka yetu. Tumeongeza kiwango na baadhi ya mambo tumedhibiti, lakini yametengeneza mianya mingine ya tuliomo ndani. Swala kufanya kazi kuongeza mapato, hiyo mimi sina shida na najua kwamba tumeongeza kiwango cha fedha. Lakini baada ya kuongeza kiwango cha fedha wengine tumeingia tu kwa alafu sasa tunapunguza tena. Baada ya kuwa na asilimia 100 tunabaki na 70, 30 zote zinatumika. Hatuwezi kukubali 30 zitoweke. Hizi ni fedha za Watanzania na lazima tusimamie. Na hilo ndio jukumu langu kubwa.